Yeah, bado unaendelea kupata update mbalimbali za entertainment kutokea ZTV Entertainment. Hapa unaambiwa bana, burudani bila mipaka, yani unapata habari moto moto kutokea ZTV Entertainment. Lakini issue kubwa ni kuhusiana na ABDUKIBA. Ameamua kurudi na bomba jipya la nyimbo, na nyimbo yake inaitwa XRD, akiwa amemshirikisha msanii kutokea pale Wasafi, DVoice. Na hii imekaje kaje kwa upande wa King Music, lakini pia kwa Wasafi FM. Yote hayo utayapata kupitia ZTV Entertainment. Na ABDUKIBA amezungumza kuhusiana na upatikanaji wa kumpata msanii huyu DVoice kutokea pale Wasafi, lakini pia utamsikiliza hapa, na cha kufanya ni kimoja tu, ni kusubscribe sasa ili tuende vyema kabisa na kupata zaidi update kutokea ZTV Entertainment. Na ABDUKIBA bana amemshirikisha huyu msanii DVoice kwamba kwenye huu wimbo wake baada ya kukaa ukimya wa muda mrefu, kwa ameamua kuja na staili ya kipekee kabisa baada ya kuangalia nini watu wanataka kwenye industry ya muziki. Msikilize sasa ABDUKIBA namna ambavyo alivyoongea kuhusiana na upatikanaji wa DVoice, lakini pia maswali yamekuwa mengi, kwa nini hii imekaje kaje kwa upande wa WCB na kwa upande wa King Music. Cha kufanya ni kimoja tu kama nilivyokuambia, ni kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ili tuende vyema kabisa.
Sababu mimi niliambiwa tu bwana atakuwa ufanye wimbo na kaka yako. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda naye studio.
Taarifa kutoka kwa nani?
Yeah.
CEO.
Mhm.
Huyu brother ataelezea kwa namna alivyoongea na CEO. Mimi nimezungumza namna yangu nilivyopokea taarifa.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nilipokea tu taarifa kutoka kwa Tosi, akaniambia bwana unaitwa na kaka yako studio mkarekodi na ofisi imeruhusu. Kwa hiyo nikaenda pale studio mimi binafsi kama nilivyosema tu kama ya kwanza, mimi single zangu kwa bahati nzuri naandikaga verse zangu zote. Yaani nyimbo yangu mimi naandikaga yote kuanzia herufi A mpaka Z. Sasa mtu kwa kitakachobakia ni wewe msanii sasa kuamua kuimba the way wewe unapotaka, ila maandishi nilokupa mimi ni hayo, melody yangu ni hiyo. Kwa hiyo ni andika pale vitu tukafanya, tumefanya nyimbo kama tatu. Na hii ni ya kwanza, hii tumetoa audio, inayofuata video haitakuwa pia hii.
Yeah.
Itakuwa ni video tofauti. Kwa hiyo kwa upande piga masingeli.
Kwa nini mnafanya like project yani nyingi hivyo? Kwa sababu tunaaminigi sometimes wasanii wakikutana kama hivyo
Yeah.
Mm.
mnapiga collab moja tu and then that's it. Lakini ni kama ina mwendelezo.
Kwa bahati nzuri mimi singeli ni mziki ambao maana naita president. Mimi brother alipokuja nimemwimbia vitu zaidi ya 30.
Milioni.
Mm.
Yaani nimemwimbia vitu zaidi ya 30.
Kachanganyikiwa.
Katika 30 akachagua vitu viwili akasema tufanye hizi, nikasikilizisha pia ofisi. Kwa hivyo sikilizisha ofisi yake wakasema zote zimepitishwa ila ianze kutoka moja moja.
Mm.
Na alitumia pia mzee akasema zote ni nzuri lakini ianze kutoka moja moja. Kwa hiyo hakuna ubaya, sisi tukatoa nyimbo kwa sababu mashabiki wao wanatakiwa tu enjoy wale mawe.
Connection ilikuwepo good, good, good. Mimi niliwasiliana na Diamond.
Mwenyewe. Mhm.
Nilimcheki nikamwambia na mimi soon tu nitaleta nadhani kama sio album EP.
Mhm.
Okay.
Nadhani kwenye hii project yangu kuna kitu kimemisi, nataka kuimba mziki wetu wa Tanzania.
Mm.
Sisi ndo tumeuzaa, tumeukuza, tumeutoa nafasi moja kwenda nyingine, lakini ninayemtaka ni mtu fulani.
Mm. Mhm.
Mhm.
Akacheka tu akasema mbona hilo limeisha, wewe kwangu huna neno utalisema, hata na mimi nikatia uzito.
Mm. Mm.
Hilo swala mimi namwachia Santos, wasiliana na Santos na anajua kabisa mimi na Santos the way tulivyo. Kwa aliponiambia hivyo nikaona hii ni njia nzuri, mimi nikampigia Santos.
Okay.
Yeah. Tunafanyaje bwana mkubwa, nimeongea naye ameniambia nimalizane na wewe kusudi.
Mm.
Kwa jambo langu likaenda, yani sehemu ambazo zote nilizotia sauti
Mr.
Mm.
Mwenyezi Mungu akafanya wepesi, zikawa ziko sehemu ya wepesi. Na nilipofika pia studio kukutana na kijana, yani nimemkuta yeye ana passion kuliko hata mimi.
Mm.
Nikamwambia nisikilize bwana, mimi muziki nitaweza kuuimba lakini siwezi kufanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Akanambia yeye ni nani? President. Basi.
President.
Yeah, imekuwa poa kabisa na poa, na umewasikiliza vyema kabisa hao wote wawili wasanii, mmoja kutokea King Music ABDUKIBA, lakini pia mwingine kutokea Wasafi FM DVoice. Baada ya mazungumzo hayo, na nini cha kuambia ama na nini cha kucomment? Na nyimbo inaitwa XRD. Wewe umeisikiliza hiyo nyimbo tayari? Nyimbo ni kali sana na inazidi kufanya poa poa kabisa kwenye mitandao yote ya kijamii, hususan YouTube, kwenye app ya app, lakini pia TikTok kule watu wanafanya challenge za kutosha kabisa. Na wewe cha kufanya ni kimoja tu sasa, ni kusubscribe ZTV Entertainment kwa ajili ya kupata ma story Ama update zote za burudani zinazoendelea kujili hapa Tanzania. Kwa hiyo subscribe sasa, utakuwa umetisha kinyama nyama. Shout sana kwa wanangu wale ambao tayari wameshani subscribe. Wao unasubiri nini sasa kwenye subscribe? Subscribe sasa ili tuende vyema kabisa. Yes, itakuwa unyama unyama, na nikutakia siku njema.